Welcome again back to this YouTube channel. This is the last word I will talk about this. Huyu anasumbua Dave, anahangaika kila mara kutafuta nyumba. This is the last word I'm telling you. Hata useme nini, muruke urudi, lakini ukweli tutasema vile vile ni vigumu sana kuingililia watu wawili ambayo wameoana wanaofunika kwa blanketi moja, ni vigumu sana, lakini this is stupidity in the highest order. Is stupidity in the highest order. Wakati dem wa Facebook na Obinna watu walitoka na rumor sana wameachana. Hakuna mahali uliona dem wa Facebook akaongelelea Obinna, wala hakuna mahali hata Obinna didn't show up na kwamba ameachana dem wa Facebook. Ilikuwa rumors. Dem Facebook hawakuongea na so mimi the reason why inaongelelea hii maneno, and this is the last word I'm telling Anita. Mnaweza sema, "Oh, Simeon, wacha kuongelelea hii maisha yao watu wawili. Oh, watu wanajifunika kwa blanketi moja, usiingililie." Oh. Eh? Sitaingia, lakini tunasema ukweli. Kama Anita alikuwa mwanamke ambayo ako na akili timamu, and I'm repeating, your jaws can determine your age. Naona wengine wanasema, "Ah, Anita bado ni mdogo, give her time." Ah, Omera bwana, msichana mdogo ni mtu ambaye ako na 21 years. Huyo ndio msichana mdogo. Ukiolewa maybe una 21 years. Now I can say at least I can say your brain is you still look childish. Maybe kuna wengine pia wameolewa na wako na mabwana na wako 22, 23, 24, lakini they are mature enough. But mwanamke ambaye ako na akili timamu, mimi nasema hii, hata Dave lazima asikie hii maneno. Sijasema leo bibi mbaya, lakini the reaction, hata kama ni devil ni anamcontrol, devil anamcontrol juu Anita hata haendi kanisa, hata kusema tu Mungu Yesu, hata Jesus haezi. Ngukongole najua nakutafutia bwana. Na kaa ukijua, enda andike kwa diary yako venye umejuanga kila mwezi lazima upata period. Enda uandike kwa diary yako, ikuwe kwa akili yako vile vile umejua kila mwezi upate period. Enda uandike kwa diary yako ya kwamba wanaume wanafanana. Enda uandike kitu kama hiyo. There's no one cheat you. Wale wanakudanganya wana nyota ya ndoa ni wale ndoa yao zilisambaratika, wanafaa kuja ombe wachukue nyota ya ndoa kwa Pastor Ezekiel. Wale ni wanawake wapumbafu. Wapumbafu wao, wanawake wapumbafu ndio wanakuadvise. Ati you can move, you can do without Dave. Hao ni wanawake ambayo hawana maelekeo, hawana nyota ya ndoa, walirogwa hadi wachawi waliwazunguka wakichapa matako, wenye wachawi wanawanga na roga watu. Naona hapo kwa live, kwa online. Yaani wachawi walizunguka kwao na uganga hadi mtu akioleka, mtu kama tulia na bwana yake anaona tu ni uchungu, karibu aende akunye. Sasa mtu akisikia good fununu mtu ameachana na mwenzake hivi, anamsupport tu. Move on, move on, you are still young. Still young. Na hiyo kichwa ya Anita, unasema Anita still young. Na hiyo element yake. Hey, hamjui element. Wacha nikuonyeshe element. Si element ya pikipiki hii. Hii ni element. Element can determine the age, and jaws here can also determine the age. Usione mtu amezaa mtoto mmoja sasa wadhani ni mdogo. Hujui alitoa mimba ngapi. Hujui alitoa mimba ngapi. So usisema Anita ni mdogo.
Annita should stay with this husband, with the husband, eh? Akae atulie kama yeye ni mwanamke ambayo anataka mazuri kwa maisha yake. Na I'm telling you today, if you lose Dave, if you lose him, you'll afford, you'll take you time to get a man like Dave. Manake huyu Wangoko Wangolo anasema nakupea, watakukula tu. Watakukula tu wanakuacha, wanakukula tu wanakuacha huko. Na wewe mwenye umependa pesa. Hey, guy. Okay. Danganywa. Mimi my advice to you. Kwanza rudi kwa Mungu. Ujue Mungu ni nani. Ya pili, lazima ujue ndoa ni nini. Ukiolewa ujue ndoa ni nini. It is going to be so much unwanted and so much painful. Kama Dave alikutolea mahari alafu unamfanya hivi. I was saying something here but I didn't complete it. The reason why naangililia Annita ni ya kwamba Annita alikosana na Senior Dave. Na alijua vizuri Ngoko Wangolo ni amefanya haya yote. And she extended calling, embarrassing Senior Dave online. And is including Director J. Ati Director J ndiye anafundisha Dave kuoa bibi wengine. Stupid! Stupid! Wewe hata naona bibi ya Director J ako na akili timamu hata kukuliko. You are in unaingiza Senior Director J kwa kesi hata mbaya yako. Umemuingiza tayari. Mimi hizo ndio vitu sitaki. Kwanza number 1, ukikosana na bwana yako, ziishe kwa nyumba. Ufai hata kuzipost online. Ufai. Mambo ya watu wawili, kaeni tumalizeni ni huko, malizane na huko. Usitulete. Kila mara ukikosana na bwanako, oh, I'm in my house, oh, I'm cooking delicious, hata delicious hujui kuandika, oh, blah, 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 blah. Na unasahau ya kwamba you are not underage. You are adult. Unaelekea 40. Wale wanakudanganya sio bado uko young. Wanakudanganya my friend, you are old. Mwanamke ambaye amefika 25 years, you are old. Maana mwanamke anazeeka haraka. Pumbafu. Kitu na kudanganya you are old. Are you 21? Are you 20? Are you 22? So long as umefika 25 going to 26, you are old. Stupid. You need to know that. Now let me tell you, this is what will happen for you if you don't want to uende utengeneze familia yako, ndoa yako na Senior Dave. Number 1, utatamani Dave one day in your life. Sijasema umeachana, mimi najua utarudi, upende usipende. This is what will happen for you. Huyu mwanaume unadhani uko nayo, hata Mungu mwenyewe will punish you. Manake God, Dave is a man of God. Dave is a man of God. Hata tuseme tu sisi mafans watu tukuombee, utapata mabaya. Tena sasa tunatafuta, mimi mwenyewe nitakuombea, nitaomba sana Ngoko Wangolo kuje uishi na wewe hapo. Okay. Hiyo litakuwa ombi langu. Ngoko Wangolo akuja ishi na wewe kwa hiyo nyumba. Ndio ujue Dave ni nani. Akuje mchana, akuje usiku, akae na wewe hapo. Ukienda huko kimbia kimbia hivi, anakuna wewe. Ukitembea kwenda huku, bado ako na wewe. Sasa akutie mimba huyo Ngoko Wangolo. Sasa Uzae Ngoko Wangoli Junior. Si unafanya mjanja, utajua hujui. Si Ngoko Wangole amesema anakuletea Mjaluo, alisema sasa ujue huyu Jaluo ni huyo huyo Ngoko Wangole. Eh, ni yeye yeye. So is either uombe Mungu na urudi kwa Dave immediately within 3 hours. Na ukidhani na kudanganya, wait for it, utaanza kuhangaika. Mimi kitu unanibo nayo ni kwa kitu ya kwanza moja tu. Why you announcing everywhere ya kwamba mumekosana na Sina Dave? Mbona why do you announce? Why do you announce for us? Na kurudia, hao wale wanakuwadanganya bado wewe ni mdogo, sijui keep on going. Hao hawana nyota ya ndoa, walirogwa kitambo hadi wakaamua kuishi peke yao. Eh, sasa wasikuharibie ndoa. Wewe pack your things and go back to Sina Dave. I'm giving you 3 good hours peke yake. I'm the person who is talking, not you. Go back to your husband Sina Dave. Na Dave akichelewa, hoa hoa bibi mwingine. Wanawake wako wengi bwana. Na akiamua kurudi, weka ye mimba, azae watoto watatu once. Cynthia kuwe wanne once in one month, azae watoto watatu. Sijui venye atawazaa, hata kama atabeba watatu kwa nini, kwa tumbo, sijui. Kama atazaa in one week amezaa wawili, sijui. Weka yeye mimba watoto watatu, ndio ajue yeye ni mzee. Yeye ni mzee tayari, bado haoni yeye ni mzee. Shosho nyanya, we ni nyanya. So enda utunze ndoa yako, ukue mstari ya kwanza kujua kuomba Mungu. Usikue tu be, bora umerekod, umelala, umepika chakula, umelala, umeita Cynthia pumbafu.